Utaratibu wa kugawa mikopo bado ni headache. Ni headache. Hakuna jambo baya, labda niseme hakuna jambo baya kama mimi nikisimamia mikopo nikampa mtu mwenye uwezo mkopo nikamnyima mtu asiye na uwezo. Sijui kama kuna dhambi, ziko dhambi kubwa, lakini sisi ambao tunasimamia resources, hasa Wizara ya Elimu, to me mikopo kuigawa kwa haki is sacrosanct. Na wakati mwingine watu hawaelewi kwa sababu hawadhani kujua kwamba waziri anatakiwa afuatilie kila kitu na kuaudit. Unaweza ukajaribu kuingiza macho, anasema anatafuta nini, anatutafuta sisi. Hatutafuti mtu. Tunataka haki katika kugawa mikopo, na juhudi kubwa sana zinafanyika. Ukweli mfumo hauwezi kuwa perfect kwa sababu ya information ambazo zinaingia. Na wakati mwingine nilivyokuwa nazungumzia mambo ya scholarship nje, nilisema baadhi ya wanafunzi wetu hata kuapply scholarship inakuwa ngumu, hata kuapply mikopo wakati mwingine kwa taarifa ambazo unazitoa. Kwa sababu kwa mfano, bodi ya mikopo, kama wewe ulikuwa na mzazi amfariki, unaambiwa uambatanishe cheti cha kifo. If you don't do that, wale hawezi kumake decision. Unaona eh? Hawezi kumake decision. Sasa sisemi na walaumu watu ambao hawapati, lakini nasema ni kwamba kuna information ambazo lazima ziwe zimekamilika ili uweze kupata. Kinachofanyika na bodi ya mikopo sasa hivi, na sisi tunafuatilia, kwa sababu kwenye hilo tumekubaliana, lazima tuhakikishe kwamba tunatenda haki ya kutoa mikopo. Kwa sababu mimi mtoto wangu ukiona anapata mkopo, ujue kabisa huo ni wizi. Mtoto wangu mimi waziri, ujue ni wizi. Au katibu mkuu anapata mkopo wa kusomesha mtu chuo ni wizi, kwa sababu unamnyima mtu ambaye ana uwezo. Na mimi nimesomesha mtoto, hakuchukua mkopo na wala sikuwa Wizara ya Elimu by that time, na kwa sababu haitakiwi uchukue. Sasa tunachotaka kufanya ambacho ni muhimu sana, tumefungua ofisi kwenye kanda mbalimbali na hotline. Kwa wakati mwingine ukiwa umekosa unauliza, watakwambia bwana, unaona ulichojaza hapa, wewe umejaza hiki lakini hatujaona hiki. Unaweza ukaangaliwa, na mara nyingine watu wameweza kupata mkopo ambao awali hawakupata kwa sababu ya information zilikuwa hazijakamilika. Lakini kazi ya kuimprove allocation ya mikopo ni continuous, inaendelea. Namna ya kuhakikisha kwamba wale ambao hawana uwezo ndio wanapata. Lakini sasa naomba nikumbushe kitu kimoja. Sio kutokuwa na uwezo tu ndio kuna kufanya kuwa mikopo. Kuna vigezo mbalimbali. Kuna masomo unayosoma, kuna kiwango cha ufaulu. Sawa jamani, eh? Kuna kiwango cha ufaulu. Vyote hivyo vipo. Kwa mfano, sasa hivi tunaenda kwenye msukumo wa mambo ya sayansi, mambo ya tehama. Lazima kutakuwa na upendeleo fulani katika maeneo yale. Tumeiweka hata Kiswahili category 1, kwamba anaenda kusoma Kiswahili, akisoma na Kifaransa, akisoma na Kiingereza, tunaandaa watu ambao wanaweza kuwa wakalimani. Kwa hiyo tumeweka mle. Kwa hiyo jibu langu liko pale pale. Kazi kubwa imefanyika sana na bodi ya mikopo, na kazi kubwa lazima tuendelee kuifanya kuhakikisha kwamba ile screening process inazidi kuwa nzuri. Moja ambalo tuna grapple nalo na nadhani tutalitafuta ni kwamba akatokea mtoto amesoma international schools. Kuna international school ada unayolipa kwa mwaka tu ni sawa na ada ya chuo kikuu kwa miaka 4. Kwa mwaka mmoja. Umesoma kule, umemaliza, umefika form 6, kumbe ni mjomba. Mjomba alikuwa amekwambia, amemwambia dada yake, dada mtu kwa mwanao mimi nitamsomesha akifika form 6, endelea naye. Anavomwacha sasa, anamwacha pale, akaenda chuo kikuu, anaambia, wewe ulisoma international school bwana. Kwa kiasi hiki cha hela ulikuwa unalipa, tunahisi kwamba una uwezo. Hilo swala ambalo tunatafuta namna la kutatua, na tunahitaji, na pengine labda sheria tutaweka tu kwamba kwenye local government, kwenye mabalozi wetu na nini, kuwe na aina fulani ya kupick information, na tukiwa na sheria ya kusema kwamba ukitoa wrong information you get punished, itatusaidia ili kuhakikisha kwamba hata wale vile vile, kwa sababu ulisaidiwa tu na mtu mpaka level fulani, isije kakunyima sasa wewe kusoma chuo kikuu kwa sababu hiyo. Na vile vile tunaanza kuja kuangalia dropout ya vyuo vikuu kwa watu ambao wamesoma lakini wameshindwa kwa sababu ya kutopata fedha, watoke. Lakini cha muhimu, na hii ni taarifa kubwa, na hii ndio habari kubwa, ni alichofanya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kipindi kifupi sana alichoingia kwenye madaraka. Kwa sababu ukiangalia elimu, mkopo wa juu ulikuwa unaongezeka kidogo kidogo sana. Yeye amekuta ni bilioni 464. Na ameingia 2021, sio? Leo ni bilioni 787. Pengine hiyo ndio habari kubwa, kwa sababu anatusaidia kwa kuongeza, kutuagiza kwamba bajeti iongezeke, naambia hazina ongezeni hela, ina maana wigo unaongezeka, unakuwa mkubwa kiasi kwamba possibility ya kukosa mkopo inazidi kupungua. Hilo nalo ndio swala kubwa ambalo napenda tulichukue jamani.